Ah, tupa tupa. Niambie mtu mzima.
Fresh fresh.
Tajiri umepoa.
Bie. Ase.
Tajiri umepoa. Vipi man?
Ah, wewe mwanangu, wewe mwanangu mimi wewe ile sikuamini tena rafiki yangu.
Sasa uniamini na nini tena ndugu yangu?
Yaani mimi siwezi kukuamini ndugu yangu. Yaani leo ndo nimekubali kweli huyu anaitwa Maniota lakini anasikiaga kiu.
Ah.
Leo ndo nimeamini hilo jambo.
Sasa mbona misemo?
Wewe sio kunifanyia mimi hivyo. Ushaelewa hicho? Yaani wewe mimi sio kunifanyia hivyo mimi. Wewe mimi sio kuniharibia. Mimi wewe sio kunifanyia vitu kama hivyo. Wewe mwenyewe unajua mimi na yule mtu tunaishi vipi.
Kwa hiyo mimi nimekufanyia nini sasa?
Wewe unajua umeenda kunifanyia nini?
Mimi sielewi.
Wewe unaenda kunichokea kwa mimi yule mchepuko wangu rafiki yangu. Umeenda kunipondea kishenzi.
Kwanza mchepuko yupi? Zai ama Mwantumu?
Mwantumu. Wewe umeenda kumwambia Mwantumu kwamba mimi na mke. Umwambia kwamba mimi na watoto wanne. Wewe kumwambia mimi Mwantumu na watoto wanne?
Sasa nilikuwa sina jinsi. Yeye amekuja, sikiliza basi, ameniambia hebu niambie nimpe ukweli mzima kuhusu wewe. Mimi ningemficha nini? Na yule mimi sijui kumfichaga kwa lolote.
Hapana mwanangu, yaani nimekumaindi kishenzi mwanangu, yaani nimekumaindi sana.
Wewe una mind vitu vya kijinga. Sasa unamthamini kabisa mchepuko kuliko mke wako halali wa ndoa.
Yaani blaza hujui tu mimi kwa Mwantumu napata vitu gani? Mwantumu mimi ananipa vitu adimu rafiki yangu. Yaani ni mara mia ungeenda kuniharibia kwa mama Juma kuliko kwa Mwantumu. Yule mchepuko kwangu mimi ni bora kuliko mke wangu bro. Wewe unajua jinsi gani mimi anavyonipa raha. Wewe unajua raha. Raha mimi nimejulia pale. Wewe unajua jinsi gani mimi ninavyomthamini yule blaza. Acha ujinga wewe. Hii dunia ni kubwa dunia, hata njoro pasua yote iko duniani. Kuna mambo mengi sana. Wewe bado mtoto mdogo unajua. Hizi pigo mimi nazozipata kwa Mwantumu. Wewe usijui jua bro. Unajua mimi nimekumaindi, unajua mimi nakumaindi blaza. Wewe huwezi kuniharibia kwa mchepuko wangu. Wewe unajua mchepuko wangu mimi naona jinsi gani unaponipa raha. Mimi mchepuko unanipa raha blaza. Wewe unaenda kuniharibia. Mimi hizo raha nitazipata wapi? Acha ujinga.
Unalia. Eti analia. Nione. Baba, unalia kisa mchepuko.
Sio lia. Mchepuko raha rafiki yangu.
Hebu acha upuuzi wewe.
Ni bonge naibia toka mke wangu wa ndoa.
Acha upuuzi. Kwa sasa kati ya mchepuko na mke wako nani bora? Huyo Mwantumu na mke wako nani bora?
Achana mimi bwana, achana mimi nakwambia.
Sasa niachane naye kwa sababu gani?
Na nakwambia kwanza tufute urafiki. Tufute urafiki.
Asifuti, sifuti.
Tufute urafiki.
Huu sifuti ndo kwanza nimeupinga leo yani.
Tufute urafiki. Tufute urafiki.
Yaani ndo nimeupinga.
Tufute urafiki.
Nyie nini nyie mnapiga kelele hapa?
Eti bwana angalia eti anamthamini sana mchepuko kuliko mke wake wa ndoa. Sasa mimi ningefanyaje kuhusiana na hilo?
Brother haja shobo wewe. Ungeishi enzi za Suleimani ungemwambia kila mtu, mtu alikuwa na wake sijui 700, mazuria sijui 300, sijui ungemwambia kila mtu. Hizo ni huduma kama huduma nyingine. Acha shobo.
Basi tokeni basi kama mnaona mimi na shobo, ondokeni basi na mtu wako, ondokeni.
Ah, mambo gani hayo?
Mimi sina shobo sawa.
Ah, hamna noma.
Na tufute urafiki.
Mimi na shobo sawa, sifuti.
Na tufute urafiki. Tufute urafiki. Tufute urafiki.
Sawa, kama urafiki acha ufutike.
Tumefuta, tumefuta, tumefuta.
Nimefuta kwenda.